Kuota unakula chakula ndotoni. Kuota unakula chakula ndotoni. Kipande kikubwa, mara nyingi tumekuwa tukifikiri kwa kipande kikubwa kwamba kila ndoto utakayoota unakula chakula basi inaweza akawa ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tumefikiri kwenye hili eneo, ndoto yoyote utakayoota unakula chakula basi ni mbaya. Ni kweli kwa asilimia kubwa, sema amen. Kwa asilimia kubwa mara nyingi zinakuwa ni mbaya. Sema amina. Kwa asilimia kubwa zinakuwa ni mbaya, ila sio zote utakazoota unakula chakula ni mbaya au ni za shetani. Umenielewa? Sio zote. Sasa kuna vipengele kadhaa ambavyo unatakiwa uviangalie baada ya kuota ndoto ya kula chakula. Kuna vipengele kadhaa unavyotakiwa uviangalie baada ya kuota ndoto ya kula chakula. Jambo la kwanza kwenye hilo eneo, kabla hatujaangalia baadhi ya ndoto mbaya ambazo wakati mwingine tunatakiwa tuzishughulikie, lakini ziko zingine ambazo sio mbaya. Vipengele hivi vitakusaidia. Sema amina. Kitu cha kwanza, wewe umeota ndoto unakula chakula gani? Wewe umeota ndoto unakula chakula gani? Aina ya chakula unachokula. Aina ya chakula unachokula. Aina ya chakula unachokula. Aina ya chakula unachokula. Hapo kwenye aina ya chakula unachokula, kwa mfano, aina ya chakula ni mnyama gani uliyekuwa unamla? Ni mnyama gani uliyekuwa unamla? Mnyama gani uliyekuwa unamla? Tunaelewana vizuri? Aina ya chakula unachokula. Hapo hapo kwenye aina ya chakula unachokula, angalia mnyama uliyekuwa unamla. Ni mnyama yupi uliyekuwa unamla? Umeelewa? Ni mnyama yupi uliyekuwa unamla kwenye ndoto? Ni mnyama yupi uliyekuwa unakula kwenye ndoto? Anaweza akatusaidia kwenye kuona namna ambavyo tunaweza tukaijua hii ni ndoto mbaya ya chakula au ni ndoto nzuri. Hii ni ndoto ya kiungu, hii ni ndoto ya kishetani. Kwa maana ya kwamba hii ni ndoto ambayo yamkini ina taarifa au ina ajenda nzuri ya kiungu, au ni ndoto ya kiungu lakini Mungu anatoa taarifa juu ya kitu ambacho shetani ananifanyia. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Aina ya chakula unachokula. Tunaangalia aina ya nyama, mnyama unayemla. Kwa mfano wewe unaota unakula nyoka. Sasa wewe unakulaga nyoka. Kwa maana yake tafsiri ya hiyo ndoto inakuwa inaonesha kuna kitu kibaya ambacho unakula ambacho kinaweza kikaleta hatari kwenye maisha yako. Nyoka ni mnyama mwenye sumu. Maana unapokula, unapoota ndoto unakula nyama, lakini hiyo nyama ghafla unaona ni nyama ambazo ni viumbe au ni wanyama ambao mara nyingi wana sumu kwa mwanadamu. Maana yake kuna kitu ambacho unalishwa ulimwengu wa roho ambacho kinalenga kukuua. Sio mtaalamu wa aina za wanyama, lakini najua kuna wanyama ambao wana sumu unapowala. Na wewe mwenyewe yamkini unajua. Sema amina. Aina za wanyama ambao ni wana sumu unapowala, mmoja wapo ni nyoka na baadhi ya samaki. Sema amina. Sema amina. Lakini pia kwenye eneo hilo hilo angalia nyama unaokula ni mbichi au imepikwa. Ni mbichi au imepikwa. Kumbuka hapa tunamzungumzia mtu anayeishi Tanzania kutokana pia na mila zake. Wewe unapoota hizo ndoto, jiangalie, kwani wewe mila yako au wewe mwenyewe umeikula nyama mbichi? Kama hujawahi kula nyama mbichi, kwa nini ule nyama mbichi? Manake hiyo nayo moja kwa moja tafsiri yake haiwezi ikawa nzuri. Haiwezi ikawa nini? Haiwezi ikawa nzuri. Sijajua Wamasai nasikiaga wanakunywaga damu, ila sijawahi kujua kuwa wanaweza wakala nyama mbichi, sijui. Na kama wanaweza wakala nyama mbichi, ujue kwao ndoto hii inaweza ikawa na tafsiri nyingine tofauti na wewe ambaye hujawahi kula nyama mbichi au hujawahi kunywa damu. Maana wako wengine wanakunywa damu, damu mbichi. Kwake Mungu atakapoleta hii ndoto au ndoto kama hii itakapojitokeza kwake, inaweza ikawa na tafsiri nyingine tofauti. Na ndio maana vipengele hivi tunaviangalia.
Vinakusaidia. Sema amina. Sema amina. Hiyo maana yake ni A. Sema amina. Tumesema unafanya nini? Aina ya nini? Ya chakula unachokula. Ndio tukaviweka vipengele hivyo, nyama. Sema amen. Lakini jambo lingine pia, hicho chakula unalia wapi? Hicho chakula unalia wapi? Eneo unalolia hicho chakula kwenye ndoto. Eneo unalolia hicho chakula kwenye ndoto. Unalia wapi hicho chakula kwenye ndoto? Umeota unakula chakula, lakini unakula chakula kaburini. Kwenye kaburi la bibi yako, kwenye kaburi la mjomba wako, kwenye kaburi la babu yako. Maana yake moja kwa moja tafsiri ya hiyo ndoto ya kula chakula, hilo eneo linaonesha kabisa eneo unalolia chakula sio jema. Maana yake hiyo ni ndoto mbaya yenye kusudio fulani baya. Sema amina. Lakini jambo jingine, unalishwa na wakina nani hicho chakula? Unalishwa na wakina nani? Kwenye lile eneo la kwanza, napo unaposema kwamba unakula wapi? Unakula wapi? Eneo unalolia linaweza likakusaidia. Unalishwa na wakina nani hicho chakula? Watu waliokuzunguka kwenye hilo eneo ambao unakula chakula ni wakina nani? Naposema wakina nani, wana sifa zipi? Watu ambao wanakulisha chakula, watu ambao mnakula nao chakula, wana sifa zipi? Kulishwa chakula na wazee wa nyumbani kwenu, maana yake ni kufungamanishwa na asili ya nyumbani kwenu. Lakini wakati mwingine unaweza ukaona ukaota ndoto unalishwa chakula na viongozi wa kiroho wakubwa, viongozi wa kiroho wakubwa, mnakaa nao mnakula chakula. Haiwezi ikawa ina tafsiri mbaya. Haiwezi kuwa ina tafsiri mbaya. Inaweza ikawa ina tafsiri njema, kwa maana ya kwamba Mungu anakuinua. Maana yake kuna nyakati, kuna level ambayo Mungu ataanza kukupa chakula walichokula wao. Napozungumza chakula, maana yake chakula ni tukio au ni tendo pia au ni jambo la kiroho. Sema amina. Yaani chakula ni tukio au ni jambo la kiroho. Unapozungumza habari ya chakula, chakula ni jambo la kiroho. Sema chakula ni jambo la kiroho. Sema chakula ni jambo la kiroho. Sema chakula ni jambo la kiroho. Okay. Nitapaendelea hapo vizuri hapo kwenye chakula kuwa jambo la kiroho. Sema amina. Unalishwa na wakina nani? Watu waliokuzunguka kwenye hilo eneo. Lakini jambo lingine pia kwenye maeneo hayo hayo, baada ya kuota ndoto unakula chakula, ulijisikiaje? Baada ya kuota ndoto, baada ya kuota ndoto unakula chakula kwenye ndoto, ulijisikiaje ulipoamka? Na hapa nazungumza kwa mtu mwenye maarifa, maana asiye na maarifa hata kama alikuwa anakula nyama mbichi atafananishwa na yule ambaye naliwaambia ni kiongozi wa kiroho, anazungumza kwenye madhabahu, anasema nalitamani nyama, kwa kweli nilipiga kweli nyama kwenye ndoto. Huyo hana maarifa. Mimi nazungumza wewe mwenye maarifa, baada ya kuota hizo ndoto na kula chakula kwenye ndoto, ulipoamka ulijisikiaje? Kama uko vizuri na Mungu, baada ya kuota hizo ndoto kuna hali utajisikia vibaya, maana yake hiyo ndoto haikuwa nzuri. Sema amina. Sema amina. Lakini vitu vingine ambavyo nataka nikukazie hapo, tuangalie haya maandiko ili uwe serious kwenye mambo haya. Kwa hapo maana yake tumeangalia kwamba si kila wakati ukiota ndoto ulimwengu wa roho unakula chakula, ndoto zote zinaweza zikawa zina maana mbaya ya kuvunja. Hapana. Lakini kwa kipande kikubwa, mara nyingi ndoto za kula vyakula zimekuwa na maana mbaya au zimekuwa na kusudio baya, lakini si zote, ziko baadhi ya zingine chache. Sasa wanaota ndoto na viongozi wakubwa wa nchi, alafu yamkini let's say we ni msomi na yamkini pia nyakati hizo uko kwenye level fulani, uko kwenye level fulani.
ya kazi, ya ajira. Yamkini kiongozi kwenye wilaya, ni kiongozi kwenye mkoa, lakini ghafla unaona mko kwenye congregation yamkini ya watu 10, ya watu 10 na ngapi, ya watu 20, uko pamoja na mheshimiwa rais, viongozi wa falme, umekaa nao pale. Ishara ya hiyo ndoto, tafsiri yake ina wema ndani yake. Unafanya biashara, unashangaa umeenda ni kama vile mmeketishwa na matajiri, wafanya biashara wakubwa. Tafsiri yake hiyo ni tafsiri njema, maana yake kuna viashiria vya kuinuliwa. Ghafla unashangaa unaota ndoto mnakula chakula na Dangote, matajiri wakubwa. Tafsiri yake maana yake inaashiria hali fulani ya wewe kuinuliwa. Sema amina. Sema amina. Maana yake nini? Usije ukaota kila ndoto ukavunjaga tu. Utavunja hata kitu ambacho ni haki yako. Na nilikwambia kwenye ndoto tunachagua. Tunaweza tukachagua mwelekeo mbaya, tunaweza pia tukakataa vitu ambavyo ni haki yetu. Wewe unavunja tu. Kwa haya maarifa yanakusaidia, sio kila kitu cha kuvunja. Sasa wewe unaota ndoto unakaa na wafalme unavunja nini? Umekaa kwenye kikao na mawaziri, unatoa speech fulani kwa mawaziri, unavunja nini? Sema amina. Sema amina. Sema amina. Nataka nikazie hilo eneo. Angalia kitabu kile cha Mwanzo 1:29 mpaka 30.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu
ulio juu ya uso wa nchi yote pia,
ulio juu ya uso wa nchi yote pia,
na kila mti ambao matunda yake yana mbegu,
na kila mti ambao
matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu,
ndio vitakuwa ndivyo chakula chenu,
na chakula cha kila mnyama wa nchi,
na chakula cha kila mnyama wa nchi.
na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu.
Ndiyo, ndiyo.
Ikawa hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo Mungu aliyatamka, aliyaumba kabla hayajatokea. Hiki ni kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza 29 mpaka 30. Mungu alianza kuviumba vitu. Aliumba kipande hiki nacho tutaja tujifunze wakati mwingine. Bwana alinifundisha vitu vingine hapo, pana siri ya ajabu. Tutajifunza tena wakati mwingine. Lakini pointi yangu tu katika maana fupi ya leo ni kwamba Mungu aliumba hivyo vitu rohoni. Sura ya pili kuanzia mstari wa 4, ukipata uanze kusoma. Kuanzia mstari wa 4 ndio tunaviona sasa vile vitu vinatokea, lakini vilianzia kuumbwa rohoni. Na kumbuka hapa anazungumza vyakula. Si ndivyo ulivyosoma? Anazungumza uumbaji wa vyakula. Alianza kuviumba rohoni. Mwanzo sura ile ya pili kuanzia mstari wa 4 na kuendelea, Mungu ndio anaanza kuvionesha vile vitu vinaanza kutokea. Yaani vinaanza kuonekana kwa macho haya. Maana yake nini? Mambo ya vyakula ni jambo la kiroho. Kwa unapoota ndoto za vyakula ni jambo la kiroho, usichukulie katika hali ya kawaida. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Nataka hapa ukae vizuri ili hata unapoziota hizi ndoto usizichukulie kawaida. Angalia kitabu cha Mathayo, hiyo imetoka. Mathayo 26 mstari ule wa 26 mpaka mstari wa 28. Mathayo 26 mstari wa 26 mpaka wa 28. Kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo. Andika, na kama andiko umelisikia haujalisikia vizuri, nyosha tu mkono, sijasikia. Nataka uandike.
Mathayo 26:26.
Sura ile ya 26 kuanzia mstari wa 26.
Nao walipokuwa akila,
Nao walipokuwa wakila,
Yesu alitoa mkate,
Yesu alitoa mkate, akaubariki, akaumega,
akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wote, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
akawapa wanafunzi, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Kwa utaona unapozungumza kwa habari ya chakula, chakula ni tendo au ni tukio la kiroho. Yesu alichokuwa anawapa Alichokichukua na alichokuwa anawapa kilikuwa ni tofauti. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Angalia na Yohana sura ile ya 6 mstari wa 53. Yohana sura ile ya 6 mstari wa 53.
Yohana 6 mstari wa 53.
Yohana 6 mstari ule wa 53.
Basi Yesu akamwambia, amin amin nawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake hamna uzima.
na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Maana yake nini sasa? Kumbe vyakula tunapokula kwenye ndoto, wedha vitaleta uzima au vitaleta uharibifu. Unapokula vyakula kwenye ndoto, hapa Yesu alikuwa anatulisha chakula chake, anasema mkila hiki chakula mtapata uzima, msipokula au msipochukua, msiposhiriki ushirika wa meza ya Bwana, maana yake hamtapata uzima. Kwa kumbe chakula tunapokula kwenye ndoto huwa kinaleta ufu au kinaleta uzima. Tunapokula chakula kwenye ndoto, tunapokula chakula chochote kwenye ndoto, tunapokula chakula chochote kwenye ndoto, tunapokula chakula chochote kwenye ndoto huwa kinaleta ufu au uzima. Tunapokula chakula chochote kile kwenye ndoto, tunapokula chakula chochote kile kwenye ndoto, kuna nyakati kitaleta ufu, kuna nyakati kitaleta uzima. Na ndio maana tulipokuwa sisi tunashiriki ule ushirika mtakatifu wa meza ya Bwana, tulipokuwa tunashiriki, ulikuwa unaachilia uzima na ulikuwa unashindana na kila roho ya ufu kwenye maisha yetu. Maana ndivyo ambavyo Yesu anazungumza. Na tutashiriki tena, tutaanza kushiriki, hatutakuwa tunakaa muda mrefu, maana pia tunapigana vita vingi. Kuna wakati pia miili yetu inasukwa sukwa na mambo mengi. Chakula cha meza ya Bwana kazi yake ni kuhuisha miili ikae kwenye hali yake. Sema amina, sema amina, sema amina. Kwa hiyo utaona kumbe chakula sio jambo la kimwili, ni jambo la kiroho. Matendo sura ya 15 mstari wa 29a. Matendo sura ya 15 mstari ule 19a wa 29.
Mstari wa 29, Biblia inasema, yani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu,
Mjiepushe,
na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, na damu na nyama zilizosongolewa.
anasema, rudia tena.
Mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, na damu na nyama zilizosongolewa.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mjiepushe navyo. Biblia inasema nini? Mjiepushe navyo, na vitu ambavyo vimetolewa sadaka kwa sanamu, na damu na nyama zilizosongolewa. Kuna andiko nimesahau kuliweka hapa, lakini Mungu alikuwa anazungumza. Kuna baadhi ya watu aliwakataza wasiende kula vyakula ambavyo vilikuwa vimetolewa sadaka. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Nitalikumbuka kama ni Alhamisi nitakuletea hilo andiko. Kuna nyakati zingine unaweza ukashangaa tu ghafla umeenda msibani, Roho amekwambia usile. Nimesema nyakati zingine, sio nyakati zote. Unapojifunza kama hivi, haya maarifa Roho Mtakatifu huwa anayatumia. Kuna wakati unashangaa umeenda kwenye msiba, haujisikii kula kile chakula. Usitake Roho Mtakatifu aje akusaidie, na hatari unaweza kuipata ukila. Usijilazimishe.
Yapende maisha yako kwanza. Tamani kuwa mtu unaweza kujitetea we mwenyewe kwanza. Umenielewa? Tamani kuwa mtu unayeweza kwanza kujitetea we mwenyewe kwanza, kabla ya mchungaji. Roho Mtakatifu ataanza pia hata kuongea hata na wewe. Tamani kuwa mtu unayeweza kuanza kujitetea we mwenyewe kwanza. Umeenda sehemu hujapata amani kula chakula, usile. Sasa simaanishi uwe kama watu wengine wanakuwa wa ajabu. We kila eneo we ulagi tu, leo utakuwa mchawi. Yaani kila eneo we ulagi tu, leo utakuwa kachawi. Usizidishe kuspiritualize kila kitu, kitu ambacho pia unaweza kuwa nadhani wewe ndio unakuwa mtu, kumbe unakuwa mpagani mwingine tu. Sema amina. Lakini pia Bwana akikuonya usile, usile. Bwana akikuonya usile, usile. Kwa sababu kuna maeneo mengine msiba unapotokea ndo sherehe. Na ninapozungumza ndio sherehe, ndio sherehe kwa maana ya ile hali ambayo ndugu wote tutakusanyika, itakuwa ni rahisi namna tunavyoweza kuhuisha yale maagano ya kikabila chetu. Ni maeneo ambayo kwenye misiba sio lazima ataenda. Ukiambiwa uende uchagani kipindi kingine huwezi kwenda. Msiba ukitokeza lazima utaenda. Umeambiwa uende sijui wapi Unyakyusani na kabila gani unaolijua mwenyewe. Umeambiwa nyakati zingine uende, huwezi ukaenda. Lakini kwenye msiba utaenda. Uwe makini kumuuliza Roho Mtakatifu. Muulize Roho Mtakatifu, iki nile au nisile? Na Bwana atakupa hekima na vitu vyote. Hata kama amekwambia Mungu usile, basi sasa usikae kimtego. Wewe unakaa kimtego kwenye mazingira ya kula, watu wanapeana plate, alafu wewe si unafanya. So sikiliza. Roho amekwambia usile, mwambie akupe hekima, mwambie akupe maarifa. Una escape vipi? Sio tunakaa tu, si tunanena kwa lugha, rapa seketere mokoto. Tuonekana wa ajabu. Tuonekana mchawi tu. Tumia hekima. Muulize Roho, sasa unaniambia nisile, okay, nifanyeje? Sio ukashangaa tu hapo anakupa kazi. Mara unashangaa ndugu yako fulani anakutuma. Nenda kanunulie vocha. Muda wa kufanya nini? Wa kugawa chakula. Nenda kanunulie vocha. Unasema asante Yesu. Tembea taratibu sasa. Usikimbie, tembea taratibu. Sema amina. Haya nao kufundisha, nafungua ufahamu wako ili Roho Mtakatifu awe na mazingira mepesi ya kuongea na wewe. Sema amina. Sema amina. Yes. Lakini kitu kingine, okay, imetokea sasa umeota hizo ndoto za vyakula. Umeota hizo ndoto za vyakula katika mazingira kama hayo ambayo yamkini ulikuwa unaingizwa kwenye maagano fulani. Kama nilivyozungumza wakati ule wa nyuma, achilia damu ya Yesu kuvunja tu hayo maagano. Sema amina. Na zile kanuni zile za kushughulikia jambo hilo. Sema amen. Hiyo ndoto ya kwanza. Hiyo ndoto ya kwanza. Lakini wakati mwingine unapoota ndoto ya kula vyakula, maana yake tafsiri yake ni kwamba kipengele A sasa, kuota ndoto na kula vyakula, kipengele A ni kufungamanishwa kwenye maagano na miungu. Kufungamanishwa kwenye maagano na miungu au na Mungu. Kufungamanishwa kwenye maagano na miungu au na Mungu. Ndio maana tumeangalia ya Mathayo 26, maana yake tulipokuwa tunakula kile chakula tulikuwa tunafungamanishwa na Mungu wetu, tunakaza agano. Na hili ndilo agano langu, kunyweni hii damu, hii ndio agano langu. Sema amina. Haleluya, haleluya. Kipengele B, unapoota ndoto unakula vyakula, tafsiri yake nyingine, hiyo ndoto inaweza kuwa ina maana ya kukausha nafsi. Unapoota ndoto Unakula vyakula, umestuka, haujielewi, ila ulikuwa unakula chakula. Moja ya tafsiri ya hicho chakula ndotoni inaweza ikawa ni kukausha nafsi yako. Inaweza ikawa ni kukausha nafsi yako. Angalia maandiko haya. Isaya 29 mstari wa 8. Isaya 29 mstari wa 8. Isaya 29 mstari wa 8.
Isaya 29
mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Ndio.
Biblia inasema, Tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo.
ndio. Tena itakuwa Tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo.
Kumbe anakula.
Kumbe anakula. Anaota kumbe anakula.
Lakini amkapo, nafsi yake haina kitu.
Lakini amkapo, Baada ya kuamka nafsi yake hamna kitu.
Na kama mtu mwenye kiu aotapo,
Na kama mtu mwenye kiu aotapo, Kumbe anakunywa.
kumbe anakunywa. Lakini amkapo, kumbe anazimia.
Lakini amkapo, Kumbe anazimia. Hebu rudia tena hayo maneno.
Tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo,
Tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo,
kumbe anakula.
Kumbe anakula.
Lakini amkapo, nafsi yake haina kitu.
Lakini amkapo, Okay. Nilikuwa nataka nizungumze neno nafsi. Nafsi yake haina kitu.
Tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo, kumbe anakula.
Mwenye njaa aotapo, Kumbe anakula.
Lakini amkapo, nafsi yake haina kitu.
Ndio. Ndio.
Anaendelea anasema, na kama mtu mwenye kiu aotapo,
Na kama mtu mwenye kiu aotapo, Kumbe anakunywa.
kumbe anakunywa. Lakini amkapo, kumbe anazimia.
Lakini amkapo, Sema amina.
Amina.
Okay. Twende Zaburi 42 mstari wa 5. Tutatafsiria maandiko yote. Zaburi 42 mstari wa 5.
Zaburi 42 mstari wa 5.
Ndiyo.
Nafsi yangu, kwa nini kuinama?
Nafsi yangu, Kwa nini kuinama hapa sasa? Kule anasema huyu mtu alikuwa anaota kwenye ndoto kama anakula, lakini alipoamka nafsi yake ikawa haina kitu. Hapa anatuonesha, anasema, nafsi yangu, kwa nini kuinama
Na kufadhaika
na kufadhaika
ndani yangu?
Ndani yangu. Kwa kuna ndoto unaweza ukaota unakula chakula, lakini umeamka asubuhi, nafsi yako si kama mtu aliyekuwa anakula, nafsi yako iko empty. Sikiliza, sikiliza, usisahau vipengele hivi vitakusaidia unapokuwa unatafsiri vitu hivi. Narudia tena, huyu mtu kwenye ndoto alikuwa anakula. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anakula. Huyu mtu kwenye ndoto alikuwa anakunywa, lakini alipoota nafsi yake ikawa haina kitu. Ikawa haina kitu. Sasa usisahau, tunapozungumza kwa habari ya nafsi, ndani ya nafsi kuna nia, ndani ya nafsi kuna hisia, ndani ya nafsi ndio huko kuna akili au kuna mawazo. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sasa anaposema huyu mtu aamkapo anashangaa nafsi yake haina kitu. What does it mean? Maana yake huyu mtu anaamka anashangaa. Sema amina. Anashangaa, hajisikii. Nia ni ile hali ya kupania kufanya vitu. Umeota ndoto, hujisikii kwenda kazini, unajisikia tu kulala tu. Baada ya kuota ndoto unakula chakula kwenye ndoto. Umeamka, hujisikii kufanya kazi yoyote. Ni muombaji, hujisikii kuomba kabisa kabisa. Yaani sitaki, yani ukiangalia Biblia unatamani hata uipige teke huko. Ukisikia mtu anaomba unaanza na wewe kuwa kama wale wengine, unaona anakupigia kelele. Vyakula vya kwenye ndoto. Hisia, hauna hisia zozote zile za kufanya kazi ya Mungu. Akili, mawazo, hakuna mawazo tena ya kumtumikia Mungu. Hausikii mawazo ndani yako ya kufanya kazi ya Mungu, hausikii, hauna, yani akili yako iko kidunia tu. Chakula Anasema aliota anakula, alipoamka akakuta nafsi yake haina kitu. Ndani ya nafsi anaposema haina kitu, maana yake vitu hivi vikawa havifanyi kazi, mnara ukawa zero. Vitu hivi nafsi yake ikawa haina kitu, mnara ukawa hausomi, hisia hazisomi, nia haisomi, akili haisomi, hana mawazo, hana chochote. Ameamka, alikuwa anakula kwenye ndoto. Sio mimi, Biblia inasema hivyo. Sema amina. Sema amina. Na anakazia kwenye Mithali ile 23, Mithali ile 23 mstari ule wa 7. Mithali 23 na ule mstari wa 7.
Mithali 23 mstari wa 7. Maana aonavyo nafsini mwake.
Mtu anavyojiona kwenye nafsi, mtu anavyojiona kwenye nafsi. Sasa mtu anavyojiona kwenye nafsi, aliota anakula chakula, alipoota anakula chakula, alipoamka akakuta nafsi yake empty, imelala, imezimia. Sema amina. Anarudi hapa anasema, maana aonavyo mtu nafsini mwake, mnara uko down, mnara hausomi, ndivyo alivyo. Kwa usitegemee huyu mtu akafanya kitu kitastawi. Huwezi kufanya kitu kikatobosa. Ndio maana hayo maandiko. Haleluya. Kwa usije ukawa kama yule, usije ukawa kama yule aliyeota ndoto, baada ya kuota ndoto anaanza kusimulia, oh, I say leo nimekula kwenye ndoto. Usiwe kama hao wapumbavu. Ujue kinachotendeka, ujue yanayotendeka ni haya. Kuna mambo baadaye utaanza kuona hayaendi. Kwa nini hayaendi? Kuna vitu viliingia kwenye ndoto. Kuna chakula ulikula. Yamkini ulienda mahali, ulienda somewhere, ukawa na window wewe, ukawa unatafutwa. Ulipokula kile tu chakula, vitu vya kiroho vikawa down. Ukaenda yamkini kwenye congregation fulani, kwenye kusanyiko fulani, kumbe ulikuwa na window wewe. Sikiliza, unapokuwa mtu ambaye kweli ni figa, ni Yesu la mbinguni, kuindwa kwako, kawaulize wale watu walikuwa wanatoa testimony, wengine walikuwa wachawi, si walikuwa na winda bewa moja waliokuwemo watumishi wa Mungu? Kwani walikuwa na winda mabewa yote? Lakini katika wale wachache katika wale wengi walioangamiza walikuwa na winda bewa moja la watumishi wa Mungu. Yaani treni inaanguka na watu karibia 1000 na kitu. Lakini waliokuwa wanatafuta ni watu wachache. Mitumishi ya Mungu ilikaa kwenye bewa fulani la mwisho mwisho, na lile bewa halikuguswa. Kwa unaweza msiba ukajitokeza, lakini ule msiba unatafuta jesusi la kiroho, na wanajua kabisa hapa piga ua, Michael atakula tu chakula. Michael atakula tu hapa. Na ndio maana wewe unaenda kwenye makusanyiko kama hayo, wewe umetoka umeshiba. Sema amina. Usiwe unaenda ukiwa una njaa. Maeneo ambayo unajua unaweza kukaribishwa chakula, ni vizuri pia jitahidi ukawa unaenda pia ukawa una chakula, ili usije ukateka, kwa sababu listen. Soma majaribu ya Yesu uone. Kwa nini nakwambia hiki? Utajifunza vizuri. Angalia Yesu namna alivyojaribiwa. Jesus, angalia namna alivyojaribiwa. Kwa nini nakwambia unapoenda maeneo mengine jitahidi ukiwa umeenda ukiwa na utoshelevu. Sehemu fulani tulienda, Roho akaniambia huyu mtu hata akitoa pesa zake msichukue. Yaani mmeenda mnamwombea, Roho anasema hata akitoa pesa msichukue. Tena akitaka kuwasindikiza na gari lake msipande. Tukaenda na vijana wangu tukaomba, tukaomba. Tukamaliza, ingieni kwenye gari. Sio, Bwana akaniambia msipande. Maana kuna mwingine akikupandiza kwenye gari lake, akupanda vitu vyake ni kama vile amekununua. Angalia haya maandiko, Yesu anasemeje? Mathayo ile sura ya ngapi? Sura ile ya 4. Twende soma. Mstari wa ngapi?
Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Mjaribu akamjia akamwambia.
Mjaribu akamjia Yesu. Ametoka yuko fire. Ametoka kwenye prayer, ametoka kwenye maombi, akamjia Yesu.
Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu,
amuru mawe haya,
amuru mawe haya Yawe mikate.
yawe mikate.
Anza moja utaelewa somo. Anza moja.
Mathayo 4:1.
Ndio.
Kisha Yesu alipandishwa nyikani.
Kisha Yesu alipandishwa nyikani.
Ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ili ajaribiwe na Ibilisi.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Akafunga siku 40 Mchana na usiku.
Mchana na usiku. Mwisho akaona njaa.
Mwisho akaona njaa.
Mjaribu akamjia.
Akaona njaa. Ametoka kwenye prayer akaona njaa. Mjaribu devil, shetani, alipoona ana njaa akamwambia Jesus, wewe si una njaa na haya ni mawe, yabadili haya mawe yawe mikate. Kwa alijaribiwa kwa sababu shetani aliiona njaa. That's why I told you, nakwambia unapoenda maeneo mengine nenda ukiwa umeshiba, usije ukategwa kwa sababu ya udhaifu ulio nao. Shetani akataka amtege Yesu kwa sababu ya udhaifu, aliona njaa. Njaa aliona. Kwa lugha nyingine pia kiu ya maji yamkini alikuwa anakunywa, ndio maana hakumjaribu kwa maji. Sikiliza Biblia, kila maandiko unaoyaona maana yake nyuma kuna kitu kilichokuwa kimejificha. Hayazungumzi maji hapo kwa sababu maji hayakuwa uhitaji wa Yesu. Uhitaji wa Yesu ulikuwa ni mikate, na ndio maana hakumwambia badili vumbi hili liwe maji. Maji hayakuwa shida. Na hapo hapo ujifunze kitu. Sio kaenda nataka nifunge 40 kavu kama Jesus. Maandiko hapo yanaonyesha vizuri hapo. Yesu anaonekana maji alikuwa anakunywa. Ndio maana shetani alimjaribu kwenye eneo la chakula. Maana uhitaji wake ulikuwa kwenye chakula. Sema amen. Najua wewe mwingine msomi utasema kwani chakula maji sio chakula? Ni kweli maji pia ni chakula. Lakini angalia kwenye mifano aliyomwambia abadili. Alimwambia abadili mawe yawe mikate. Ndio utaelewa alichokuwa anamaanisha. Sio chakula ni general kwa maana ya maji. Alikuwa anazungumza chakula kwa maana ya chakula kama chakula, sio kwa kuinclude maji. Sema amen. Sema amen. Unaenda kumwombea mtu because tunaandaa magiant hapa ulimwengu wa roho. Rising a strong generation with God's character. Kuna mahali Mungu atakupeleka kwenda kuwahudumia watu. Jitahidi sana. Njaa yako idhibiti. Hata vijana wangu kuna maeneo tunaenda kuombea watu. Wanajifunza sana vitu hivi. Fanya huduma kwanza. Waombee watu kwanza, utavimbiwa wewe. Utavimbiwa. Wananipenda, wameniandalia kuku, sio vitu gani? Sawa, wanakupenda. Ila mapepo hayaipendi hiyo kazi uliyoenda kuifanya hapo. Na sio kwamba watu ni wachawi. Maana usije ukaona unaenda sema watu hawa sio wachawi. Ila shetani anakuinda wewe. Anaweza akaja kwa njia hata ya hewa, hata kwa njia ya mdudu. Tumai kwenda si kufanya huduma mahali fulani. Si unanielewa? Kwenye kanisa kabisa, kanisani. Lakini kuna vitu viliwekwa kwenye vyakula pale pale kanisani. Utasema washirika walikuwa wanapika walikuwa wachawi. Hawakuwa wachawi. Ila kuna mtu pia alikuja kwenye ile nyumba kama mgeni, kuna vitu akafanya. Hakuruhusiwa kukoroga, ila aliruhusiwa kukodolea macho. Kwa hiyo mtu akija kwenye nyumba yako utamkataza asiangalie mnachopika, ila kuangalia tu mambo yakafanyika. Kwa hiyo unaweza ukabaki kwamba itakuwa yule mama mchawi. Hakuna mchawi. Sema amina. Alikuja adui akapanda magugu wakati wa usiku watu walipokuwa wamelala. Hatulali tu usiku, hata mchana unaweza kuwa umelala.